الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ومن خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، لقد جلست أمامكم ولست بخيركم، بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني Allah. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jal kwa kunipa taufiki leo tena ya kuzungumza kijineno japo kidogo. Ema, nukta yetu ya leo inasema hivi: tutafute tusitafutane. Hivi sasa bado masiku machache kabisa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahru Ramadhan almubaraka, Ramadhani Karim. Tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sasa basi, ni mwezi ambao asilia yake si mtukufu, lakini una matukufu mengi mpaka umekuwa mwezi mtukufu Ramadhani Karim. Sasa kuna miiko ya kuingia miezi mema, miezi mitukufu, miezi yenye ofa za thawabu kama hizi, ni kuingia na watu kutoleana mafundo katika nyoyo, watu kusameheana, kuondosheana chuki na hiqdi wal hasadi washahna, vitu kama hivyo. Sasa leo unwani yetu inasema tutafute lakini tusitafutane. Mara nyingi kuna maneno yanasema penye riziki hapakosi fitna. Watu ambao wapo katika vibarua vyao waende kwa lengo la kutafuta hizo riziki, lakini wasiende kwa lengo la kutafutana. Kuna baadhi ya watu wanasahau muradi wa kwenda pahala kama ni kutafuta riziki. Baada aende kutafuta riziki yake, anaenda kutafuta wenziwe, ndio maana anagombana na wenziwe. Mara nyingine unaweza ukasema kanianza mwenyewe, kanichokoza mwenyewe, ni mtu mkorofi yule, mi sikuwa hata na neno. La, Waswahili wanasema kugombana na mtu ni kutaka. Ukimjua mtu yuko hivi, basi wewe kuwa vile. Ukimwona mtu anakuwa mkali, wewe kuwa mpole. Ukimwona anakanyaga huku, wewe kanyaga kule. Hata ulimi unaishi na meno ambayo meno ni magumu na ni makali, na usipochukua tahadhari kwa ukorofi wa meno unaweza ukashambuliwa. Lakini ulimi unasafiri huku na kule, lakini unajua kuna wakati wa kuzungumza, kuna wakati wa kula. Umesoma wakati wake utembee wapi, na umesoma nyakati gani meno naye anatembea eneo hilo. Sasa meno yakianza kubana, ulimi unaondoka ili kuepukwa na madhara. Lakini mara nyingine meno yanaofuata ulimi bila hata ishu ya kusaga chakula. Mtu aweza akaongea neno tu mara akajigonga, anajisema nishajing'ata mwenyewe, anasema kuna mtu kanitaja vibaya. Hakuna kutajwa vibaya, ni ulimi unaonewa na meno, kwa sababu meno ina asili ya huo ukorofi. Lakini ulimi tabia zake, ukishagongwa na meno hayo haujitutumui nao kulipiza kisasi, bali unajitutumua kuzidi kukaa mbali na meno. Let strong man pass, mwache mwenye nguvu apite. Ulimi ushajua kadhia yake, siwezi kugombana na meno. Na mara nyingine ulimi pengine unahitajika zaidi kuliko meno. Sa ulimi ndo unamuintroduce binadamu, una sifa tele. Mara nyingine mtu unashindwa kugombana naye kwa kumdharau.
Unashindwa kugombana naye kwa kumdharau, kwa sababu ukimwona chizi kavua nguo na wewe usivue nguo utaonekana chizi. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwasifu waja wema husema, wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Waja wa Mwenyezi Mungu wakitembea katika ardhi hutembea kwa upole, hutembea kwa unyonge, asi kwamba hawana nguvu, hawawezi kufanya fujo. Hata siku hizo mmoja alionwa na Amir al-Mu'minin Umar radhiyallahu ta'ala anhu akitembea haunan, kwa unyonge mkubwa. Akamuuliza, abika waja'an, ndugu yangu unaugua? Akaambia, la bal amshi ala al-ardi hauna, natembea kwa upole kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Kidogo amtie bakora, akaambia, wewe unatembea kijinga. Maana halisi ya aya sio hivyo, kwa sababu Mtume alikuwa akitembea kayansub min aljabal, utafikiri anashuka katika jiwe, anatembea katika hali ya ukakamavu. Lengo kutembea kwa upole ni kuficha yale makucha yako. Ukienda sehemu ya riziki, tembea kwa upole, nenda we katafute riziki tu, usiende kutafuta watu. Kwa hiyo tutafute, tusitafutane. Unajua kuna baadhi ya watu vile Mwenyezi Mungu alivyowakadiria kuwaumba, wachokozi, wanakera watu, hawezi kukaa pahala, lazima audhi watu. Hata kama unaonewa ndo uonewe na kila mtu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wana tabia hizi, na tabia hizi si nzuri, kuchokoza watu. Siku miongoni mwa siku alimkabili mtu mmoja, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhuma. Wakati huo alivyokuja akamfesi Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan akaanza kumtukana matusi makubwa bila sababu. Na KUNAWATU WANATABIA HIZI. Mtu mpaka ambia sitaki ugomvi na wewe, yeye hukuambia sasa mimi nataka, kama hutaki basi mimi nataka huo ugomvi. Akaanza kumtukana, akamtukana yote, akamtukana yote. Yule alivyofesiwa kutukanwa akatizama pembeni, yule naye akaja kukaa kwa mbele akamtukana. Alivyoona akakaa kwa mbele akageuka nyuma, alivyogeuka nyuma akamwendea mbele, alimradi tu amtukane, amdhalilishe, amuudhi. Na kuna baadhi ya watu wana tabia hizi, hawasalimishi watu. Almuslimu man salima almuslimuna biyadihi wa lisanihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu wa kweli ni yule Waislamu wenziwe wamesalimika kutokamana na mkono wake, hauendi kuwadhuru watu, kutokamana na ulimi wake hauendi kuwadhuru watu. Huyu ndo Muislamu wa ukweli kabisa. Muislamu lazima asiwe tabia yake mkono wake ni kudhuru wengine. Mtu ambaye ukisikia maana ya akhlaq, tariqatul wajhi, kaful adha wa badrun nada. Ukisikia mtu amesifiwa na tabia njema, wanawachuoni wasema mal akhlaq, nini maana ya tabia? Ukisikia mtume kasifiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe una tabia nzuri Muhammad. Nini maana ya tabia? Al akhlaq, tabia ni mambo matatu. Kwanza, mtu kuwa na smaili na watu, kuwa mtu wa watu, kuwa na bashasha na watu. Mtu akikupa mkono humwachii mpaka akuachie yeye. Mtu akikupa mkono unamgeukia mwili mzima, humuoni kinyaa, unakopeka brother, Unakaa na watu vizuri, huna jeuri, huna kiburi, huna madaha mbele za watu. Lakini jambo la pili katika tabia njema, kutoa chako kusaidia watu bila hata ya kuombwa, sio bakhili wewe. Lakini jambo la tatu muhimu, Kaful adha ni kuzuia mkono wako usiende kupiga wengine, kudhuru wengine, kuibia wengine, kutuhumu wengine, kuwatilisha aibu wengine, kuwavunjia heshima wengine. Hakuna kitu cha umuhimu katika dunia kama kutunza heshima ya mtu. Unapaswa ku look at your honor very much, kutunza sana heshima yako. Na riba mbaya kwa Muislamu atakayoifanya ya juu kabisa ni kumfedhehesha ndugu yake Muislamu. Usivunje heshima ya mtu hata kwa nusu neno, ili ni jambo la hatari. Lakini leo watu majana bure bure wako tayari kuzungumzia maisha ya watu, kuvunja heshima za watu, hasa kuwatuhumu watu katika mambo ya uongo. Mtu ukimtuhumu katika jambo la uongo, ukamzulia mtu katika jambo la dini ambalo hajalifanya, huyu mtu mara nyingine anaweza asikusamehe huyu. Kuna baadhi ya makosa huwa hayasamehewi mpaka yachukuliwe hatua. Kwa hiyo kitu cha umuhimu zaidi, mkono wako, ulimi wako usidhuru watu. Ikafikia hatua sasa katika matusi aliyotukanwa Sayyidina Hassan, akaondoka zake. Lakini yule bwana kwa sababu anataka kumuudhi, mpaka akaenda akamgusa hivi, ambia, yahe, mimi nakutukana wewe huna habari? Yule naye kwa tabia nzuri akamwambia, wallahi na mimi muda wote nakusamehe wewe tu, kwa sababu kujua shari yako. Tena nataka nikwambie kitu kimoja, wewe kutukana hujui, mimi najua matusi mazito na mengi zaidi ya haya. Utenge muda uje nikufundishe ili uje unitukane vizuri. Na matusi nikikutukana wewe waweza hata ukafa kwa matusi hayo. Yule bwana akasema kweli mashehe hawatukani, lakini wakiamua kutukana basi wanaweza wakatukana kuliko hata watukanaji. Akasalimu amri, akaomba radhi. Kwa kuna baadhi ya watu hizo ndo tabia zao. Kwa hiyo ujumbe wetu wa leo tunasema tutafute kama ni maisha, tutafute kama ni ilmu, tutafute kama ni kazi, tutafute kama ni riski, tutafute kama ni kheri, lakini tusitafutane. Haya ni katika maandalizi ya kuingia ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aniwafikishe mimi pamoja nanyi sote tusafiane nia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.